Ukafikiri kwamba sasa ngoja basi wale wa pengine wakaweke sumu kwenye chakula, alafu ule chakula alafu kisikuzuru. Sasa wakati huo nasoma tena kitabu cha Mwanzo, nikakutana na neno ambalo wanasema kwamba shetani au nyoka alikuwa ni mwerevu sana, akakutana na Adamu na Hawa akawadanganya. Sasa nikaona tafakari vile vile kwamba hivi kumbe nyoka ana mdomo huwa anasemaga kuna wakati eti. Nikaona tafakari hivi nyoka huwa anasemaga, ndipo akawa anazungumza na wale Adamu kule na Hawa zaidi ndio aliyoongea naye, akasema eti Mungu alisema usile matunda yote ya kwenye mti. Hivi kumbe siku hizi unaweza kukutana na nyoka ukazungumza naye eti. Watumishi wa Mungu, unaweza kukutana naye huko porini, ukakutana naye ukaanza kuzungumza naye, we nyoka, vipi, kwa nini unasumbua wewe? Unaweza ukasema naye eti. Lakini vile vile katika Kiswahili cha kawaida kuna watu huwa wanazungumza maneno, wanasema huyu ni nyoka huyu, wewe umekuwa nyoka. Kwa nini wewe umekuwa nyoka? Kwa sababu unachonganisha watu. Kwa kuwa shetani huwa anafananishwa na nyoka, na nyoka anafananishwa na watu wale ambao wanachonganisha watu wengine. Sasa anapozungumza kwamba mtashika nyoka hawatawadhuru, maana yake ni kwamba kuna watu wale wachonganishi ambao watawaletea shida, hawatawadhuru ninyi. Hata kama watawanenea maneno machafu hawatawadhuru, hutapata shida wewe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si kama nyoka unayemuona kwamba utaenda milimani, utaenda kukutana naye ili umshike halafu asikung'ate. Hapana. Ni kwa sababu ya watu wale ambao ni nyoka, ambao wanaweza wakazua maneno yakakuletea shida. Lakini kuna wakati watu wanaweza wakazua maneno yakakuletea shida moyoni, yakakufisha. Kuna wakati niliwahi kutana na mtu mmoja akasema, juzi, sio muda mrefu, ni juzi nimeambiwa na mtu mmoja, anasema niko msibani bwana. Kwa nini uko msibani? Anasema hivi ni juzi ni jana. Kuna mmoja anaweza kashuhudia. Imetokea nini? Anasema kwamba mama yangu alikuwa ameenda nyumbani. Sasa anakaa na mjini, sio anakaa ni siasa, mimi sielewi. Ameenda nyumbani, amefika kule anakuta mtoto wake mmoja ametapanya mahali, ameuza, sijui ameuza ni ng'ombe, ameuza mashamba yote. Mama akaona hivi amemaliza mali zote na wadogo zake wengine wanasoma shule, inakuwaje? Mama yule, mimi nikawaza kwamba yule akanywa kitu cha kufisha moyoni, anapofika mjini huyo kwa heri chali. Unafikiri nini kilimuua? Unafikiri ni nini kilimuua? Ni sumu gani? Unafikiri ni sumu gani? Ni mtoto alimuua. Kwa nini? Kwa sababu alifanya vitu ambavyo sivyo, akatapanya mali, na mama alitegemea ile mali isomeshe wadogo zake, yeye akatapanya. Mama moyoni kukaingia kitu cha kufisha, akafa. Lakini nini nataka kukwambia? Hebu usiweke vitu moyoni. Usipende kuviweka vitu moyoni, ndugu zangu, zaidi mama zangu. Mama zangu huwa mnapenda kuweka vitu moyoni. Usimweke mtu moyoni eti kwa sababu amekusema. Usimweke moyoni, utakufa bure. Utakufa bure. Usisikie vya watu tu kwamba umesikia tu kwamba eti kwa sababu umesema ukaviweka moyoni, vitakuwa kusumbua moyoni. Hata hao wanaokusumbua ukimwambia Mungu, yeye atawatuliza. Hata kama ni watoto. Wapo wengine tu hata katika ndoa tu, anaweza kafa tu kwa sababu ya ndoa yake. Anaweza kafa. Kwa nini huyu anakufa? Anakufa kwa sababu gani? Kwa sababu tu anaona mara nyingine mume wake hajalala ndani. Si mume tu, mke wake anaona haina mwelekeo mzuri huyu mwanamke huyu, haiko vizuri huyu, anaweza kafa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii naenda hospitalini utakuta watu wana ushinikizo la damu, sijui mtu sijui nini, pressure.
Nini? Kwa nini? Kwa sababu ya vitu vinavyoingia moyoni. Mtumishi wa Mungu, vitu ni vitu vya kufisha, hivyo vitakuangamiza bure. Jambo la msingi ndugu yangu, hata kama ni ndugu yako, mume wako au mke wako anakusumbua au mtoto wako, hebu mwambie Kristo huyo ambaye alisema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Akazungumza na ishara zitakazofuatana nao, akasema hata wakishika nyoka hata wazuru, lakini hata wakila vitu vya kufisha, maana yake wakisikia maneno ya kuumiza mioyo haitawaumiza, kwa sababu watakuwa wananiangalia mimi Kristo. Akasema enendeni mkawaambie hao wanielekee mimi, wasielekee vitu vya duniani, wasiangalie mambo ya duniani. Enendeni mkawaambie watu hao, lakini wote watakaoamini wataokoka. Na juu ya habari za vyote hivyo vinavyosumbua mioyo ya watu, juu ya watu wanaowatesa mioyoni mwao, enendeni mkawaambie. Sasa unayetumwa siku ya leo ni wewe unayeniangalia, wala sio hawa mliokuwa mnawasimamisha mnasema viongozi wa uinjilisti na misheni kwamba ndio hawa ndio wanaowapeleka. Hapana, ni wewe. Nenda kawaambie, mwambie jirani yako, mwambie ndugu yako, mwambie mume wako, mwambie mke wako, mwambie, mweleze, mwambie juu ya habari ya Mungu kwamba usiwekeze vitu moyoni. Wewe usisababishe watu wengine wakaangamia. Si wewe tu ambaye vinakuwa moyoni. Neno linatuambia kwamba ole wake mtu yule akwazaye na yule akwazikaye.